Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, hii mazishi ya Wafula Chebukati, the former IEBC chairman, itakuwa na vurugu mingi zaidi because the other week Natembeya terrified news kwamba Wetangula, Mudavadi, watu kama kina Kimani Ichung'wah na wale wengine wote ambao walikuwa wanamwattack kwa mazishi ya mamake Wetangula pale Bungoma County wasije wakaleta visirani pale Trans Nzoia County, kwamba yeye peke yake anatosha kufanya budget na kucontrol hiyo mazishi. And yesterday, Didmus Barasa ameamua kuattack huyu Governor Natembeya, no, ambayo pia itakuja kuleta vurugu during the burial ceremony ya Wafula Chebukati. Sikiza.
Ile kiburi na vita ambayo mumesikia gavana anatembea, I will ensure ako kilomita mingi zaidi kule nyuma. Mmeelewa? Na niwaambie watu ya Kamusinga, watu ya Bungoma, I want to tell you something. Serikali ni kubwa sana. Kuna watu wetu wengi sana ambao wako kwa serikali hii ambao wanatafuta promotion, wanatafuta kuajiriwa kazi. Saa hii mtu yeyote kutoka jamii ya Mulembe ambaye ako kwa serikali, serikali inamuona kama a dependable ally kwa sababu ya Musalia na Wetangula. Wale ambao wanapiga vita Wetangula, huyo Wetangula akiondoka kwa hiyo kiti kesho, Musalia aondoke kwa hiyo kiti kesho, atakuwa kama mama mwenye alifikiria bwana yake sio wa muhimu, angojee mpaka bwana yake akufe, watu waache kusongesha mpaka. Ndugu ya bibi yako waanze ndugu ya bwana yako waanze kuja kusongesha mpaka na kukuambia wanataka kukufukuza. That is the day you will know that even if your husband is a drunkard, is a symbol of security, the homestead will be respected, sababu tuko na mzee ya boma.
So kutakuwa na vurugu mingi zaidi juu Natembeya alikuwa ameshaonya ama jamaa, na ndio huyu Didmus Barasa ameendelea kwenda na kirere yake mbele kuanza kuattack huyu Governor Natembeya. Story nyingine ni kwamba guys, William Ruto unajua promised these people wa Mandera County kwamba hizo barabara zote zenye zilitajwa zitakuja kuwa constructed, na kufikia sasa hakuna contractor amefika pale. Unaona watu wangu, na usahau ya kwamba William Ruto ndio huyu amefunga broad based ama amefanya nini, ameweza kusign agreement na Raila Amolo Odinga kwamba wafanye kazi kwa pamoja. Na ukweli wa mambo ni kwamba Raila Odinga ni kigeugeu, anytime from now atakuwa anapiga U-turn na kumgeuka William Samoei Arap Ruto. Sikiza.
Do not rely on Raila. He can change 11th hour na hamna mahali pa kwenda. Hiyo mnajidanganya hapa bure. Mimi ndiye nilitumwa na rais na Oscar, tukapewa mabunduki kila mtu mbili mbili kubeba pesa yenye tulipelekea Raila na wabunge wake kule nyumbani Bondo, Nyamira Kango. Huyu huyu. The Raila you think you know ni Raila I know more than.
So, William Ruto ni mtu ambaye pia sio mtu wa kuaminika. Ni mtu wa promises na Raila Odinga ameshaingia hivyo, ameshaingia huko ndani. And that's why unaona watu wa Mandera County waliamua kuona kivumbi zile billboards za Rais William Samoei Arap Ruto ambazo zilikuwa zimewekwa pale Mandera. Angalia.
Ukiangalia hii agreement ya Raila Amolo Odinga na William Ruto ambayo imeweza kusainiwa, hii agreement ilishaandikwa kitambo wakati ambapo Raila Odinga alitoka AU. Hiyo ndio deal walipanga, and that's why unaona Raila Odinga alienda pale Dubai baada ya kutoka pale Addis Ababa akaelekea pale Dubai pamoja na Junet na Hassan Joho na Simba Arati. Hizo ndio vitu walikuwa wameenda kupanga. Kisha venye walifika hapa nchini Kenya wakaprint vitu kaa hizo. That's why unaona hiyo agreement imesomwa leo. Na ukiangalia speeches za hao majamaa, guys, it is clear that anytime Raila Odinga atakuwa anabadilika na atakuwa anageuka William Samoei Arap Ruto. But before you listen guys and show my like video, kama kawaida, have been telling you that hii channel imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe. So sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua kulike hii video, acha Mungu aweze kutetea na kupiganie saa hii. Unaona watu wangu. Kwa hivyo wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa mioyo mikunjufu ensure mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, speeches za hawa majamaa Raila Amolo Odinga na William Ruto. Sikiza.
Muna furaha? Jana nilikuwa na mkutano hapa, vijana walikuwa wamejaa chungu mzima, lakini niliwaambia sitaongea na nyinyi jana. Nilisema nitangoja mpaka kesho, sio? Hayawi, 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 hayawi. Imekuwa si imekuwa sasa. Leo tumeweka sahihi kwa mkataba ya kuleta uelewano, ya kuleta amani, ya kupigana na maadui ya Wakenya wote: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya ya kidhuluma na kimabavu. Sawa sawa. Mara hii tutatembea pamoja. Tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja, ili vijana waweze kupata ajira, gharama maisha irudi chini, bei ya unga irudi chini, kodi ya nyumba irudi chini, sawa sawa, na matibabu vile vile iimarishwe. Yale yote tuko tayari kushirikiana na serikali ili ifanyike kwa Wakenya wote pamoja. Kwa sababu haya ndio tumeweka sahihi siku ya leo, sawa sawa. ODM, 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 ODM. Wacha Bwana Ruto asalimu nyinyi.
Aya, Nairobi hoye! Nairobi hoye! Nairobi, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Hebu nione kwa mkono watu wa Nairobi, nione watu wa Nairobi. Vile baba amesema, hayawi hayawi. Leo ni ile siku, leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila, kumalizana na chuki, kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote. Mimi nataka niwaulize wangwana wa Nairobi, leo mimi na baba tumeweka sahihi maelewano ya kuunganisha taifa la Kenya iwe taifa moja. Tulete jamii zote za Kenya pamoja, dini zote za Kenya pamoja, sehemu zote za Kenya pamoja. Na wauliza watu wa Nairobi, Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, jameni, nione kwa mkono. Mimi nataka niwaeleze, nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kunishika mkono na kuunganisha Kenya mzima, anisaidie kuweka Kenya pamoja, ndio tuweze kwa pamoja tukabiliane na changamoto za taifa letu la Kenya, tuweze kutekeleza mipango ya kilimo ili tupunguze gharama ya chakula na tupunguze gharama ya maisha. Tuungane, tutekeleze ile mipango ambayo itapatia vijana wa Kenya ajira. Tuondoe matatizo ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tuungane, tuondoe ukabila katika uongozi wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya iunganike na tuweze kusukuma gurudumu ya kupeleka Kenya yetu mbele. Mimi nawashukuru viongozi wale wengine wote ambao tumekubaliana ya kwamba tunatembea pamoja. Na wauliza ndugu zangu, ile mkataba tumeweka sahihi hapa leo sio kwa manufaa ya mtu binafsi, sio kwa manufaa ya Raila Odinga ama William Ruto, ni kwa sababu ya manufaa na interest ya vijana wa Kenya, kina mama wa Kenya, watu wote wa Kenya, tuweze kutembea pamoja, tuishi katika nchi yenye haina ubaguzi, tuishi kwenye nchi yenye iko na umoja, tuishi kwenye nchi yenye iko na umoja na tukabiliana changamoto za Kenya, tupige hatua ya kwenda mbele kwa pamoja. Ndio leo jameni, tunakuja mbele yenu kuuliza ruhusa yenu. Watu wa Nairobi, mumekubali tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana tuungane, tuungane, tuungane. Kwa hivyo asanteni sana. Leo tukisonga mbele, hii ni mkataba na makubaliano na ushirikiano wa kihistoria wa kuunganisha Kenya ili yale mambo ambayo tumetafuta kuyatekeleza na kubadilisha nchi yetu yawezekane, ndio tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele kama taifa. Asanteni sana, tunawapenda Kanairo. Tumekubaliana ya kwamba wiki ijayo kuanzia Jumatatu tutaenda katika miradi ya Nairobi County, kuanzia ile Nairobi Rivers Commission. Tunaanza pale Jumatatu, tusafishe Nairobi, tusafishe Nairobi River na tuhakikisha kwamba tunawapanga ajira vijana wa Nairobi. Asanteni sana, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much.